Nahitaji umuoe dada yangu.
Kumwa dada yako tu. Swali mbona limeisha? Eh? Nilete hapa hata sasa hivi. Ndoa ipite. Nimekubali. Nimekubali.
Umekubali?
Nimekubali.
Sawa. Sasa dada yangu huyo nahitaji umuoe maiti.
Nimuoe maiti.
Wewe sasa, kama wewe uko pamoja na ule mshenzi, ambacho kitamkuta yeye kitakukutana wewe. Ya Kaisari mwachie Kaisari. Au anataka ajue mimi rangi yangu, si ndio? Eh? Unataka uone mimi makucha yangu, si ndio? Mwambie mimi nina roho mbaya wewe. Nina roho mbaya? Sasa nisije nikafanya kitu ambacho mtaa mzima huu ukaja ukanisimulia mimi. Sijui umenielewa? Miguu kama fito. Huyu ndio wa kwanza huyu, nimpeleke huyu kimbele mbele huyu. Shenzi.
Vipi mwanangu, mbona uko hivi?
Mama bwana, mimi nimechoka. Hivi kwa nini kaka Jaba muda wote anapenda kunyanyasa nyanyasa? Mtu anakunyanyasa nyanyasa utafikiri mtu sio ndugu yako bwana. Yaani muda wote mara hili mara lile. Ah, mimi nimechoka bwana mama.
Mwanangu, mimi nimetoka kuongea naye muda si mrefu hapa, lakini majibu yake anayonipa sijui simuelewi. Yaani mimi nakwambia hivi kitu kimoja, yaani kama ni ushirikina wake akafanyie huko huko. Mimi nakwambia nitapambana naye kwa sababu yeye sijui upoje mtoto huyu jamani.
Mama, nikwambie kitu. Tunaweza tukawa tunakaa na kaka Jaba akawa anafanya mambo yake ushirikina makubwa, lakini sisi hatujui. Mimi nina wazo mama. Sikiliza mama, hapa kama vipi twende kwa mganga, yaani ikiwezekana tukapiga na ramli kabisa.
Kwenye ramli tena?
Ndio.
Hapana. Sasa mimi ninachoona, ngoja mimi nitumie nguvu ya umama kwanza, nione kama atabadilika au atakuwaje.
Mwanao mama hatua alipofikia, hata ukisema utumie mama wako hawezi kukuelewa. Hivi mtoto mdogo wakuwa vile eh? Kaka Jaba utafikiri mzee wa miaka 70, kumbe mtoto mdogo. Mwanao mama mshirikina wa kutosha. Mama, twende kwa mganga, utanishukuru baadaye.
Mwanangu sawa, mimi nimekuelewa, nimekubali, twende tukajue mbivu na mbichi huko huko,
Basi sawa,
tukajue huko huko mbivu na mbichi huko huko.
tupange siku, ikiwezekana hapa kesho mama tuondoke.
Sawa.
Nipo katika kiza kinene sana. Nawezaje kumpata kijana akaoa maiti? Maana kila anayeona maiti anakimbia. Na dada yangu Kunde kashaanza kunifuatilia. Ananifuatilia sana. Ananichimba. Oh. Nitafanikiwa kweli?
Odi. Kunde. Kunde. Wenyewe. Kunde.
Karibu.
Hey, asante niambie.
Safi, karibu.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, za leo, za nyumbani.
Jambo. Hey, nzuri.
Karibu.
Hey, asante. Nilikuwa nimekuja mara moja tu. Mama, samahani, nataka niongee na Kunde. Sawa.
Haya mama, ngoja nikaongee naye.
Huwezi amini, jana nimekutana na kaka yako, lakini kuna vitu vingi sana alizungumza, ila mimi nahisi anahisi mimi kuna vitu navijua kuhusu yeye,
Lazima Bahati, kwa sababu mimi na wewe tupo karibu. Ni haki yake kuhisi chochote.
ila mimi kuna kitu nakijua kuhusu kaka yako. Nilitaka kukuambia toka muda mrefu, lakini niliogopa.
Kitu gani?
Mama na Kunde wapo ndani?
Hapana, wametoka.
Wametoka.
Eh.
Sawa. Kama wametoka vizuri. Kuna kitu nataka nikwambie, lakini sihitaji wajue wale wala wafahamu chochote, kwa sababu nawajua mama yangu na yule mdogo wangu Kunde yule wana roho dhaifu sana, japokuwa mama ametuzaa. Sawa sawa. Kuna kazi nimekutafutia.
Kazi? Kazi ipi hiyo kaka?
Kuna ndugu yangu huyo ana kazi kazi fulani hivi. Sasa sitaki wewe ukae kama yule Kunde mjinga mjinga, yaani yupo tu nyumbani anakula na nini, anaenda ana shughuli yoyote. Sasa nataka wewe ujishughulishe, upate kazi yako. Kuna maisha tofauti na hapa nyumbani.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Ngoja nikajiandae ili tupate kwenda huko kazi.
Kujiandaa kitu gani? Kinachohitajika mimi na wewe hapa tunatoka kwa yule bwana, tunaenda kukumwambia kila kitu. Kesho wewe uanze kazi. Wewe ushakuwa mfanyakazi. Sawa? Ujiingizie kipato chako mwenyewe kidogo kidogo. Sawa dadangu. Tutatoka hapa, tutaelekea wote kule. Kila kitu kesho utaanza kazi. Sawa sawa.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Unaweza kwenda.
Sawa sawa. Sasa ndio wewe tumefika. Kinachohitajika tuingie ndani, tumsubirie afike, kila kitu kiwe sawa.
Kaka, ndo hapa?
Ndio hapa. Hapa ndo tunamsubiri.
Sawa, lakini mbona mazingira yenyewe ni yanatisha?
Nimekwambia tumsubirie hapa huyo mtu. Akija kila kitu kiwe sawa. Ingia ndani.
Bahati, kwa nini ulinificha ukweli huu siku zote?
Niliogopa Kunde.
Siku ile ulibishana chini pale, ulikuwa unakimbia sana, alafu unaonekana ni mtu ambaye yaani una jaziba nyingi sana, yaani una wasiwasi. Nini shida ndugu yangu?
Luche, unajua hii dunia tunayoishi ina vitu vingi sana vimejificha kuliko hata vile tunavyoona kwa macho. Kuna jambo kubwa ambalo linanisumbua akili yangu,
Jambo gani hilo ndugu yangu? Nieleweshe.
yaani hata sielewi hili swala nitalitatua vipi na hatima yangu ni ipi.
Niambie jambo gani ndugu yangu, nijue na kusaidia vipi?
Acha nikwambie kitu. Ile siku ambayo tuliokutana kule chini nikawa nakimbia, kuna mahali nilitokea. Kule nilipotokea nilikutana na kitu ambacho sijui yule bwana ana maana gani. Yaani huyu bwana mmoja huyu bwana Jaba.
Zomboko, hivi unakumbuka kile nilichokwambia?
Yeah.
Ha? Nilikwambia kuwa kile ulichokiona kibaki kuwa siri yako. Sasa mbona unataka kumwaga mchele kwenye kuku wengi? Eh? Unataka nifanye kitu ambacho sijataka kufanya, si ndio? Eh? Na wewe kutaka kujua vitu ambavyo havikuhusu, kutaka kujua vitu ambavyo havikuhusu wewe, kitakuponza kimbelembele chako. Wampea wa mwisho nyinyi.
Kuficha siri yenye dhambi ni sawa na kuhifadhi jeraha moyoni, hali ya kuwa dawa yake unaijua. Leo tulienda kwa mganga na tumejua ukweli yote. Huu ndo muda wa kumaliza hili jambo.